Usiogope, kwa maana mimi ni wewe na wewe ni mimi. Hapana, tafadhali naomba usinidhuru, kwa mimi sijafanya kosa lolote na sijamkosea mtu yoyote. Nimekwambia wewe ni mimi na mimi ni wewe, na nimetumwa na Mungu ili nije kukusaidia. Labda nikwambie tu, kaka yako sio mtu mzuri. Kaka yako ni mchawi na anashirikiana na mzee Kitwilo, na yeye ndio aliyehusika kumtoa mama yako kafara. Hapana, hii haiwezekani. Kama bado angekuwa mchawi au angekuwa anashirikiana na mzee Kitwilo, asingeweza kumuua, kwa maana kwa sasa mzee Kitwilo ni marehemu na aliyemuua ni Mbadu. Asa hiyo inawezekanaje? Mzee Kitwilo hajafa, labda kaka yako tu amekuja kukudanganya ili kukupumbaza. Na hiyo safari aliyokuaga ametoka, ameenda kuongezewa nguvu za kichawi, na nguvu zake ili zifanye kazi ni lazima wewe ufe. Unataka kumaanisha bado ni mchawi? Ili kuokoa maisha yako, hii saa 9 alasiri nitakusaidia. Mbadu, wewe ni mchawi na wewe ndio umehusika kumuua mama, na kama umehusika kwa hili, hakika sitokusamehe.
Mbadu sio? Shega.
Oa, umenifahamu vipi? Maana sina kumbukumbu ya kuonana na wewe sehemu yoyote ile.
Haina haja ya kujua yote hayo, ila sikia, huko kutokako sio salama hata kidogo. Mdogo wako umemwacha katika matatizo makubwa sana. Mzee yule uliomuua hakufa, na nadhani anakutafuta sana. Kwa hiyo ni vema ukarudi kumsaidia.
Oa, sikia, mimi sikufahamu. Alafu kama ndo naanza kujifunza kuvuta bangi, oa, acha mara moja, maana hauwezi kuzicontrol. Bangi mbaya, mdogo wangu.
Bangi sio? Ila sikia, rudi nyumbani kwa msaidie mdogo wako, maana ukichelewa utamkuta marehemu, na ikifika saa 9 kamili mdogo wako anapelekwa katika moto wa kifo.
Lanta, Lanta.
Afadhali mmefika muda mwafaka. Vipi, Maendeleo kwa kazi niliyokutuma yanaendeleaje?
Ndiyo baba, daraja la kwanza amemaliza, bado la pili.
Ndiyo. Oh. Vizuri sana. Kama daraja la kwanza akafanya vizuri, kabla hajaingia daraja namba 2, nataka nimupe testi, yani jaribio, ni mtume. Nataka nimtume sehemu, ndipo akirudi tuangalie daraja namba 2. Naomba umwelekeze njia na sehemu napotaka enda kanifanyie kazi yangu.
Rozi,
Abe mama.
kuna mahali naelekea, lakini dada yako Ana alisema anakuja kukusalimia. Endapo akija, mwambie asiondoke hadi nirudi, na mtu yeyote akija kuniulizia, mwambie nimetoka kidogo.
Sawa mama, nimekuelewa mama.
Vizuri sana. Natumaini umeona vizuri. Naomba uende kwa huyo mganga ukanichotee nyayo zake. Ukishaleta hizo, tutafata daraja la pili. Unaweza ukaondoka sasa. Sasa akitoka kule tutaangalia kinachofuata. Mimi nipo ndani, binti yangu.
Kwani baba umemtuma wapi?
Ufahamu. Nimemtuma kwa yule mganga, yule adui wetu anaofuatilia mambo yetu, anatuchokonoa. Hataki nifanye chochote. Nikifanya hiki yupo. Sasa nimemtuma nyayo zake ili tuje tuifanye kazi yetu vizuri. Yule ananisumbua.
Mganga nani, Mwanne au?
Umo. Unadhani tuna mganga mwingine msumbufu? Ni huyo huyo mwane, sijui mwaine. Tajua yeye. Huyo.
Kwani baba mle kuna mganga sasa? Mimi jana nimekutana naye, nikataka nimtest. Cha ajabu, kanikimbia.
Mimi namfahamu sana, maana aliyenipa hizi nguvu mwalimu wetu katufundisha nikiwa naye. Hamuna mganga pale, labda ni majanga tu, na hawa nao watibu wanawaibia tu, hakuna uganga pale. Ndo maana nataka nimugange, nimwonyeshe mimi nilikuwa bora kwenye mafunzo, sio kama yeye. Sawa?
Ana. Ana mpenzi wangu.
Niambie.
Nimetoka nyumbani kwenu lakini nimemkuta wifi peke yake na akadai hajui ulipoelekea, lakini ulimwaga unaenda mahali fulani. Unaweza kuniambia ulikuwa umeenda sehemu gani?
Yaani umesema umetoka nyumbani?
Ndio.
Mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Lakini nikiwa njiani nimekutana na kijana mmoja hivi. Ameniambia Lanta kule nyumbani ana matatizo. Mpaka muda nilikuwa nakimbia, yani nilikuwa nakimbia haswa nimuwahi kule Lanta.
Mimi mbona nimetoka nyumbani na Lanta yupo salama. Yaani hata usiwe na shaka. Maana wifi yupo salama.
Yuko salama?
Ndio, yupo salama.
Maana nilikuwa nataka nife na pressure sasa. Basi baby, twende.
Mkuu. Nimeenda kule ulipokuwa umeniagiza.
Ndio.
Ni kweli nimegundua yule kijana hayupo.
Ndio.
Nimemkuta mdogo wake.
Ndio.
Mdogo wake nimemjaza maneno.
Ndio.
Ameingia kwenye rada zetu.
Sasa imekuwa vizuri sana. Na mimi hicho ndicho nachokupendea kwa sababu unajituma sana. Unaifanya kazi yetu ipaswavyo. Lakini hata hivyo, kwa Siti nimemtuma sehemu akamfuatilia yule kijana na kishaleta majibu yake, tutaangalia tunafanya nini. Maana mimi katika maisha yangu sitaki yule kijana ipate furaha hata siku moja. Tumeelewana? Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Tunarudi kwenye kosa letu la kila siku nalotukoseaga wewe. Mama, kama unavyojua muda umeshafika, sawa, wa wewe kutoa kafara. Lakini umekuwa ukituchenga ukituchenga vipi, lakini umekamilisha?
Mkuu.
Ndio.
Kama unavyojua kwenye familia yetu tumebaki wawili tu, na mdogo wangu anavuta bangi na kafara yetu hairuhusu kutoa mtu anayevuta bangi. Niko najitahidi kumshawishi.
Kila siku ni yale yale. Tuko wawili anavuta bangi, tuko wawili. Sasa mama, mimi nilimtoa mke wangu, nilikuwa nampenda kwa dhati. Nimetoa ndugu zangu wengi tu, na kazi yetu hii haitakiwi huruma, maana huruma si malezi. Huwezi kupata cheo cha kuruka yeyu bila kugharamikia. Mimi kuniona kwenye kikiti nimegharamikia sana. Sasa bana, sitaki tugombane mimi na wewe. Kitu nachokihitaji, zingatia utuletee kafara yetu, la si hivyo tutakula wewe, maana umetuchosha na kona kona zimekuwa nyingi. Sawa, tuondoke.
Asante. Zingua sana kichao wangu. Hizo itikeli ambazo unaleta sizo kabisa.
Kivipi yani? Na unazungumza kuhusu itikeli gani? Nimefeli wapi? Nisomee kodi mwanangu, maana waga sipendi kufeli hata kidogo.
Hivi wewe utaishije bila kupiga hii kitu? Ulikuwa unajua kabisa hii kitu inashtua ubongo. Kwani ukipiga hii kitu ushawahi kumzingua sister?
Hiyo hapana. Si unajua mimi waga nikipiga vitu hivyo wasipendagi shari hata kidogo.
Au sio? Basi sikia kitu.
Sema nini? Namwanya sana sisteri. Maana najua sistenga atazingua sana mwanangu. Ila sema nini? Acha nipige tu sunaelewa bana, nitajua sistenga namna ya kumpanga mwanangu.
Zanda. Hapo ndo umekuwa Zanda sasa. Hapo ndo umekuwa kichao mwanangu. Hii kitu haipigwi bila kupiga na misera.
Unaona sasa hapo ndo umekaa safi safi mwanangu.
Ninaona gani la inaingia mpaka ndani. Naona mawingu yanatembea we. Inanipa lost mbaya mwanangu.
Hayo ndo maswala sasa.
Wasema nini? Hapo umetisha sana mwanangu. Ah, oh, malizia mwanangu aka.
Tayari babu. Wewe vipi? Wewe vipi?
Mwanangu sana. Usiwaze mwanangu, unajua maana vitu hivyo vitu mwanangu.
Baby, sasa mbona umesimama?
Hii nimesimama kwa sababu nikikutazama hivi wewe unavutia, unajua?
Baby, kwani kipi kipya sasa?
Yaani wewe kwangu kila siku nakuona mpya. Unajua ulivyo handsome. Ah, baby, naomba basi unikumbatie.
Unataka nikukumbatie? Hicho tu?